Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru, tunasema ni asanti. Imewadia kipindi ambacho tunaenda kuzungumza nawe. Tunakuomba Bwana ukanene nasi jinsi upendavyo. Bwana, sina maneno ya kuzungumza ila ninajiachilia kwako. Unitumie kama chombo tu, ujumbe, maandiko ambayo unataka watoto wako wasikie. Ninakuomba Kristo ukanikumbushe niyatoe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mapenzi yako yatimizwe, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amina. Wapendwa, historia ya dunia inafungwa polepole. Na kama umekuwa mwangalifu kwa vile mambo yanavyoenda ama vile dunia inavyotembea, iko katika spidi ya hali ya juu, na ni mtu yule ambaye hatakuwa na uhusiano na Mungu hatajua kwamba historia ya dunia inafungwa. Yule mtu ambaye anaona mambo ni sawasawa, mambo yako vile tu ambavyo tunafikiria, tunajenga, tunapanda, tunanunua, tuna invest, tunasomesha, tunaendelea na mambo ya kawaida. Huyo ndiyo mtu ambaye hataweza kutambua na kujua kwamba historia ya dunia inafungwa. Na mtu kama yule yupo katika hatari kubwa. Kwa sababu gani? Hana uhusiano na mbingu, yeye ako katika njia ya salama, anaona tuko sawa. Ndio sababu wakati wowote mtu wa Mungu lazima ujiweke tayari, ukijua kwamba siku na saa inazidi kukaribia. Unajua maandiko yanasema hakuna ajuaye siku wala saa. Lakini je, dalili tunaweza tukazifahamu? Yesu anafundisha akiwaambia wanafunzi wake katika Mathayo 24, anzia mstari wake ni wa 3. Tuko katika AMR, lakini AMR nataka nikuonyeshe kwa njia tofauti. Mathayo 24, soma mstari wake ni wa 3. Yaani mtu ambaye hataweza kutambua nyakati, huyo ni mtu ambaye yuko katika hatari kubwa. Kwa sababu gani? Ile siku itampata ama hajajiweka tayari. Mathayo 24 aya yake ni ya 3. Yesu anasemaje? Soma.
Hata 1-2. Hata alipokuwa ameketi katika mlima Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini?
Sawa.
Nao ni nini dalili ya kuja kwako?
Wanafunzi wanamuuliza Bwana Yesu, na wanafunzi wa Yesu wa leo ni wewe pamoja nami. Wanamuuliza Bwana Yesu, maana ukianzia aya ya kwanza, wanafunzi walikuwa wamekimbia kwa Yesu na wakaanza kumuonyesha mambo ya dunia. Wakamwambia Yesu, angalia vile hii hekalu limejengwa kwa mandhari ya hali ya juu, kwa muda mrefu, imejengwa ikajengeka, imekaa vizuri. Maana hiyo ndio ilikuwa kivutio cha wana wa Israeli. Wanakuambia angalia hekalu lilijengwa, hekalu liko sawa. Wakamuonyesha Yesu mambo ya hapa duniani, lakini wakidhani kwamba Yesu atawaambia mmefanya kazi nzuri. Yesu akawaambia aje? Mnayaona haya yote mnaonionyesha, mnaona hii yote mmejenga, mnaangalia hii yote yote, hakuna jiwe litasalia juu ya jiwe lingine. Na kweli unabii huu ulikuja kutimia mwaka wa 70 AD, wale ambao ni wasomi wa maandiko. Kwa nini Yesu alisema hakuna jiwe litasalia juu ya lingine? Historia inasema hekalu lile vile lilivyojengwa, badala ya kuweka simiti walikuwa wanachukua dhahabu safi, wanaweka jiwe, wanawekelea simiti, wanawekelea dhahabu, sio simiti, wanawekelea dhahabu, kisha wanaweka jiwe lingine juu, na wanaweka dhahabu, wanawekelea jiwe lingine. Kwa hivyo ni hekalu lililojengwa kwa mandhari ya juu na kwa ustadi wa hali ya juu. Sasa Wayahudi walishangaa, Wayahudi, na ushike neno hiyo Wayahudi, maana hata leo kuna Wayahudi wako duniani, Wayahudi wa kiroho. Haleluya kanisa. Kama unanielewa tusalimiane, elewane. Bwana Yesu asifiwe sana. Wayahudi wakashangaa Yesu anasema nini? Eti jengo hili litabomolewa, hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe lingine. Yesu anasema nini? Maana ni kitu ambacho kinaajabisha. Ngoja mfano, ngoja kidogo. Saa hii niwaambie wakaaji wa Pipeline, washiriki wazuri, mnapendeza sana, hata wale wako pale juu. Niwaambie, mnaona hii kazi mlifanya hapa, mume struggle, wazee wametoa jasho hapa hapa kwa hii pulpit. Jameni, tujenge kanisa, jenge.
Wamestruggle mpaka wengine wana kanisa kwanza, wanaenda makanisa mengine, wanaenda New Life, wengine wanaenda hii iko hapa chini inaitwa nini? Nairobi East, wengine huko ukiuliza wanakuambia unajua nilikuwa na homa, lakini hakuwa na homa, aliogopa michango katika kanisa. Bwana, jengo limejengwa, wametoa jasho, wachungaji wamekuja wakaenda, wametumia muda mrefu, wamefanya kazi ya ajabu. Jengo limefika mahali limefika. Walioenda Kitengela, sio Kitengela East, pale panaitwa Nairobi East, wamerudi. Walioenda New Life wamerudi. Maana jengo limekaa vizuri, yani linapendeza, yani ni jengo nzuri. Alafu Kasina anakuja kuambia sikizeni, hii jengo mnaona vile mmejenga hivi, hakuna jiwe litasalia juu ya jiwe lingine. Utasikia namna gani? Tuongee ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Utasikia aje? Huyu mtu, wazee walikosa mtu wa kutafuta, walileta huyo kufanya nini hapa? Hata ametuharibia mood, hata appetite hatuna. Kwa sababu nimewaambia itabomolewa. Sasa kwa masikio ya Wayahudi, masikio ya Waisraeli, hata kwa masikio ya wanafunzi wa Yesu, akina Petro na wale wengine, walisikia Yesu amezungumza jambo ambalo haliingii akilini kabisa, kwamba hili jengo litabomolewa. Wakamwacha Yesu. Yesu maana alijua hawa amegusa mahali ambapo hawataki. Yesu akaenda peke yake mlimani. Akiwa kule milimani, maana Wayahudi wengine wamemwacha Yesu, wanafunzi wakasema, ngoja kidogo tukamtafute Yesu. Aya 3, wakamtafuta akiwa peke yake. Wakamwambia, sasa Yesu, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Wameenda kumuuliza Yesu. Yesu akawajibu aje? Soma mtumishi.
Inaendelea kusema, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu.
Yesu anatanguliza anasema, angalieni mtu asifanye nini?
Asiwadanganye.
Asiwadanganye. Swali na wauliza wapendwa washiriki wa kanisa nzuri la Pipeline, madanganyo yameingia duniani ama hayajaingia? Yameingia, si ndio? Swali la pili, madanganyo yameingia katika kanisa la Mungu ama hayajaingia? Si sasa hivi watu wanadanganya mpaka wanaacha imani ya kweli? Sasa hivi si watu wanadanganya wanaacha kanisa, wanaita kanisa Babeli. Hayo ni madanganyo ambayo yameingia na watu wengi wameanguka katika mtego huo. Watu wanahama kanisa la Mungu, wanaenda nje wanasema tumepata nuru ya kweli, sisi ndio tuko sawa, hako kwengine mlipotea, sisi ndio tuko sawa, huko ni Babeli. Madanganyo yamekuwa ni mengi. Andiko la Mathayo 24 mstari wa 4 linakuhusu wewe na linanihusu mimi, kwamba tuangalie tusifanye nini? Tusidanganywe. Haleluya kanisa. Yesu anatuambia tuangalie sana tusije tukadanganywa, maana madanganyo yamejaa duniani. Sasa hivi tunavyozungumza, roho ya udanganyifu imeingia mpaka miongoni mwa washiriki, imeingia mpaka miongoni mwa watu ambao wanamwamini Yesu, imeingia mpaka miongoni mwa kanisa la Bwana, na watu wameanza kudanganywa. Yesu akasema angalieni mtu asiwadanganye. Kwa hivyo dalili ya kuja kwa Yesu Kristo, Yesu ametupatia hint number 1 ni nini? Asante sana. Kuna mtoto amesema hapa madanganyo. Kumbe mtoto anasikiliza. Barikiwa sana ukuwe mhubiri. Kumbe kipindi cha mwisho madanganyo yatakuwa ni mengi. Na kama madanganyo yatakuwa ni mengi, Yesu anataka watu wa Mungu waondoke na kutangaza ujumbe. Unajua nimekuwa nikisikiza mafundisho katika makambi. Katika makambi nimekuwa nikisikiza mafundisho na tumehimizwa sana tuondoke tutangaze ujumbe. Tunasema I will go. Kuna wimbo tumekuwa tukiimba, wimbo namba 100. Nitakwenda ni wate wapotevu wage waingie la Mwokozi.
Nataka nikuulize swali, wewe umenisaidia kuimba huo wimbo. Nataka nikuulize swali. Nitakwenda, unamaanisha ama ni vile chorista alisema tuimbe wimbo namba 100? Bwana Yesu asifiwe. Najua hapa hamna jibu. Kwa sababu chorista akisema simameni na wimbo namba 100, nyinyi mnaisimama tu, mnaanza kwenda bass, nitakwenda, wale wengine alto na wengine huko. Lakini swali ni je, huo wimbo unakugusa ndani ya moyo wako? Hilo ndilo swali ambalo tunastahili kujiuliza. Maana tunaposema tuwatafute walioko pale nje, tuwalete katika zizi la Bwana. Swali, mcheza kinanda kama mimi, uko tayari kuondoka? Unajua Yesu anapotoa dalili za siku za mwisho, anasema angalia, madanganyo yatakuwa ni mengi kipindi cha mwisho, na uangalie sana kwamba mtu asikudanganye. Na Yesu akazungumza akasema hivi, mstari wa 14 hapo, soma mtumishi.
14 inasema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote,
4. Sasa Yesu anasema licha ya kuwa madanganyo yatakuwepo, licha ya kuwa madanganyo yatakuwa yamejaa, anasema habari njema ya ufalme itahubiriwa katika nini?
ulimwengu wote,
Katika ulimwengu wote kuwa nini?
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Yesu anasema habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa nini? Si lazima ni kuwa ushuhuda. Kuwa ushuhuda. Unajua saa hii watu wengi hata tunapotangaza crusade hapa tunakuwa na expectation moja katika mawazo yetu. Nimetoa shilingi yangu 100, nimetoa 1000 yangu iende itangaze ujumbe. Tunangojea wakati crusade itakapomalizika, elder asimame hapa na nini? Na report. Mlibatiza wangapi? Pakipatikana palibatizwa watu 100. Nataka nikwambie ile amen itasema katika hii kanisa litatikisika. Maana mtu anaona pesa yangu ilifanya nini? Haleluya. Ama nimekanyaga pabaya? Anaona pesa yangu imefanya nini? Swali ndio ila pili. Umetoa shilingi 200,000, kanisa limechanga, mkaenda kufanya crusade. Hapa kubatizwa mtu hata mmoja. Kuna amen itasemwa hapa? Kwa nini? Kwa sababu hatujaona ujumbe ambao tuko nao. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi tukiwa wadogo, nimezaliwa katika familia ya Salvation Army. Baba yangu alikuwa ni pastor wa Salvation Army, cheo cha meja. Na alikuwa anatuambia, baba yangu alikuwa anatuambia tukiwa na devotion ya jioni, unajua msije mkasema wa Jumapili huwa hawajui Biblia, msije kuwa mkasema hivyo, maana sisi ukituuliza tumetoka huko tunafahamu kidogo. Wanasoma ila hawaelewi. Tuweke tofauti hiyo. Sasa alikuwa anatufundisha jioni, na ilifika kipindi alikuwa ananiambia nimchoree ile sanamu ya Danieli sura yake ni ya pili. Si mnaifahamu? Nilikuwa namchorea na anasema Jumapili hii naenda kufundisha watu kuhusiana na ndoto hii ambayo ilisumbua nani? Nebukadneza. Na hiyo Jumapili nilikuwa nahakikisha niko kanisani mapema. Maana nilikuwa napenda kusikia vile alikuwa anaweka. Baba yangu alikuwa anaitwa Julius Kasina. Alikuwa anaiweka katika njia nzuri ambao nilikuwa nafurahia. Kwa hivyo akifundisha vile ameiweka, hata nipate Waadventista wa Sabato ameweka pale nje na ameweka hiyo mapicha, sikuwa anasikiza. Maana sasa wewe pastor unasema nini? Baba yangu ni pastor, amefundisha, nimeelewa. Kwa hiyo Mungu alijua njia peke yake ataweza kunishika ni gani? Kupitia uimbaji. Hiyo tu peke yake tu. Yesu anatuonyesha katika maandiko, anatuambia ujumbe, habari njema ya ufalme itahubiriwa kote kuwa ushuhuda, na anasema hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hivyo tunapojua kwamba historia ya dunia inafungwa, wapendwa, tunahimizwa katika maandiko matakatifu tuondoke, tuangaze, maana Yesu anasema ako pamoja nasi. Mathayo 28 anzia aya yake ni ya 18. Nitamaliza wakati ambao utatarajia, kwa hivyo tujipange. Angalia Yesu anapofufuka, Yesu anapotoka kwa wafu, anapofufuka, anapoenda mbinguni, kabla hajaenda anakuta wanafunzi wake. Anawaambia kitu gani? Mathayo 28 aya yake ni ya 18. Anasema namna gani mtumishi? Soma.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia.
Na hii mic iko chini watumishi, hii ya msomaji.
Iko chini sana hii.
Hii mic iko chini. Mathayo 28:18. Kuna jambo ambalo maandiko matakatifu
inasema. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia nini?
Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Yesu anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi?
Duniani.
Kwa hivyo Yesu anapotuhakikishia jambo hili, tunahitaji kuwa na wasiwasi tena. Yesu anasema nimepewa mamlaka yote, yote ya mbinguni na yote ya duniani nimekabidhiwa. Yesu ndiye ako nayo. Kwa hivyo anapokuwa ako nayo anasema aje?
Basi nendeni mataifa yote kuwa wanafunzi.
Yesu anasema kwa sababu nimepewa mamlaka yote, anasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
1-2, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi.
Ndiyo, alafu na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Yesu anazungumza, anaambia wanafunzi wake, na wanafunzi wake leo niwe pamoja nami. Anasema nimekabidhiwa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hivyo ukiwa na Yesu hustahili kuwa na wasiwasi. Haleluya kanisa. Ukiwa na Yesu Kristo hupaswi kuwa na wasiwasi wowote, maana uko naye. Lakini kama hautakuwa na Yesu ndio utakuwa na wasiwasi. Napenda bwana mmoja anaitwa Petro. Petro alipojua ako na Yesu hakuwa na wasiwasi. Hebu enda Mathayo 14. Mathayo 14 anzia 25. Petro alipojua ako na Yesu, mimi najivunia sana. Najivunia kuwa na Yesu. Maandiko anasema tujivunie maana tuko na Yesu Kristo. Petro anazungumza anasema hivi, maana amejua ako na Yesu, hana wasiwasi wowote. Ukisoma hiyo watasoma baadaye, hiyo wacha niseme hiyo ni nukuu tu. Ukisoma Petro wa kwanza 4:15 na 16, Petro anasema mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji ama mwivi, lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo. Kwa nini Petro anazungumza hivyo? Petro anasema ikiwa kwa sababu ni Mkristo, yaani Mkristo ni mtu ambaye amemkubali Yesu na amemchukua yeye, anamuoni Yesu. Wewe kama hutamuoni shauri yako, mimi nimemchukua Yesu. Kurasini waliimba wakasema, chukua vyote uniachie nani? Kuishi kwangu ni nani? Chukua vyote uniachie Mwokozi, kuishi kwangu ni nani? Wewe chukua. Lakini yeye amemchukua, amemuoni Yesu, kwa sababu alijua maneno ya Yesu. Anasema amekabidhiwa mamlaka yote. Petro anasema ikiwa kwa sababu ni Mkristo, basi asione haya, amtukuze Mungu katika jina hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Petro alielewa. Sikiliza maandiko vile anazungumza. Mathayo 14 kuanzia 25, soma mtumishi.
Inasema hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari.
Ndiyo.
Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema ni kivuli.
Angalia wanafunzi wengine, akina Yuda wako pale, akina Yohana, walipoona Yesu anatembea juu ya maji walishikwa na nini? Biblia inasema walishikwa na uoga, kwa sababu walidhani wameona nini? Jini ama wameona pepo. Lakini Petro yeye aliona opportunity fulani. Soma mtumishi.
Wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi.
Yaani hebu ngoja kidogo. Ati wanafunzi wamemwona Yesu akitembea juu ya nini? Badala ya kumshukuru wanapiga nini? Hawa ni watu wako na Yesu jameni. Ndio maana Paulo anasema nimeangalia cha kutafuta kwa hawa nikakosa, wacha nimtafute Yesu mimi mwenyewe. Maana Paulo alielewa umuhimu wa kuwa na Yesu. Wanafunzi walipomwona Yesu anatembea juu ya maji, wakapiga kelele, wakapiga yowe, maana walidhani wameona pepo. Lakini inaendelea ikisema namna gani?
Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope.
Sawa.
Petro akamjibu akasema,
Petro akamjibu akasema nini?
Bwana, Ikiwa ni wewe,
Bwana. Petro anamwambia Yesu, ikiwa ni wewe Bwana.
niamuru nije kwako juu ya maji.
Anamwambia kama ni wewe, kama ni wewe, niamuru sasa hivi nikuje juu hapo mahali ulipo. Yesu akamwambiaje?
Akasema njoo. Petro akashuka chomboni,
Angalia Petro. Petro akashuka chomboni, ni kana kwamba anashuka hapa kwa simiti. Akashuka chomboni,
akaenda kwa miguu juu ya maji.
akatembea kwa miguu juu ya nini?
Maji.
Petro kwa sababu alielewa, akaanza kutembea juu ya maji, akienda mahali Kristo yuko, akienda mahali Mwokozi yuko. Lakini Petro alifika mahali akaanza kuwa na wasiwasi. Ala, ni mimi natembea juu ya maji? Yaani imekuwaje? Yaani ni mimi? Mnaniona? Imani ikapotea. Akaanza kuzama. Alipoanza kuzama, akakumbuka kumuita nani? Mwokozi. Yesu akaja akamtoa pale ndani. Kwa hivyo ukiwa na Yesu usikuwe na wasiwasi. Yesu akasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Maana tuko na Yesu Kristo, maana tumemchukua, maana tumemuoni Yesu. Kazi tunayo ya kuondoka kutangaza ujumbe wa Yesu Kristo katika mataifa. Ndio sababu unaona maandiko yanapozungumza tuko na kazi ya kupeleka. Ufunuo 14 mstari wa 6 inasema namna gani? Inaitwa ujumbe ama ujumbe wa malaika watatu.
Ufunuo 14:6
Tunasema I will go, na mwaka huu tukaongeza nini? Get. Wewe uko involved
inasema
ama tumebaki kwa sababu tunasema I will go? Unajua imekuwa ni kama mtindo. Wakati slogan mpya inapotokea tunapata opportunity ya kuprint nini?
T-shirt.
Ile ingine ilikuwa inaitwa nini? TMI. Ukitembea town hakuna haja ya kuambia msabato ni upi, unaangalia tu t-shirt. Sasa hiyo hata hakuna suti, unaangalia t-shirt. Ukiona TMI unajua ni kwetu huyu. Tume print ma t-shirt makubwa, tunasema I will go. Lakini kwa ajabu unapata hiyo I will go, unapata mtu kwa kibanda ya mandizi. Hapo ndio ameenda. Amesahau kupeleka ujumbe. Sasa ukiulizwa I will go, unaenda wapi? Wimbo unasema nitakwenda, unaenda wapi? Kuna watu ambao wanastahili kusikia ujumbe wa Yesu Kristo, na Yesu hatashuka, ni wewe ambao utafanya kazi hiyo. Soma mtumishi.
Inasema Ufunuo 14:6, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila, lugha na jamaa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Akasema kwa sauti kuu,
Malaika huyo akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza.
mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Anasema kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Ujumbe wa malaika wa kwanza inasema watu wakahubiriwa kila lugha, jamaa na taifa. Lakini kwa bahati mbaya, wacha niseme hivi, lakini kwa bahati mbaya kuna taifa, kuna kabila, kuna lugha ambayo tumeisahau wakati tunapofanya mikutano ya Injili. Taifa gani hili? La marafiki zetu wa dini ya Kiislamu. Tutapanga tupeleke mkutano, lakini katika board ni nadra sana utasikia tukisema na tunataka kupeleka mkutano Isili, ama tunataka kupeleka mkutano wapi Garissa, ama tunataka kupeleka mkutano. Si naona makanisa yana fund mikutano, wanasema kanisa la Pipeline. Kuna kanisa moja iko hapa chini, sijui inaitwa hapa chini pale Raunda, sijui inaitwa aje, Kariobangi nafikiri. Kila Disemba lazima watoke Nairobi wapeleke mkutano kwa mmojawapo wa washiriki wao. Umeelewa hiyo lugha? Kama ni mtu kutoka Khwisero kama mimi, tunapanga tunapeleka mkutano wapi? Huko. Ila sijawahi sikia mkutano umepangwa, jameni, raundi hii tunapeleka mkutano Garissa. Sijawahi sikia. Kwa nini? Na si ni watu wa Mungu wale? Si unamhitaji Yesu Kristo? Sasa tunasemaje I will go? Na ukiambiwa twende Garissa unasema unajua niko na shughuli, kuna mzigo nafaa nichukue Uganda. Unajipa shughuli. Inakuwaje? Ndio sababu watu wa Mungu kipindi cha mwisho, wahubiri wa Mungu kipindi cha mwisho. Sikiliza vile Paulo anasema, Wakorintho wa kwanza mtumishi, sura yake ni ya 4, anzia mstari wake ni wa 8.
Wakorintho
Sikiliza. Wahubiri wa Mungu kipindi cha mwisho, Paulo anapojiweka pale, na ningependa hata wewe ujiweke hapo.
Haleluya kanisa. Siku haya tumesema ni wahubiri wa kwanza. Jiweke katika hiyo andiko. Sikiliza vile Paulo anazungumza. Wakorintho wa kwanza 4 kuanzia mstari wake ni wa 8. Soma.
Mstari wa 8 unasema, mmekwisha kushiba, mmekwisha kupata utajiri, mmemiliki pasipo sisi.
Ndio.
Naam.
Naam.
Laiti mngemiliki ili sisi nasi tumiliki pamoja nanyi.
Paulo anasema angalau kama mngemiliki mshibe, hata sisi tushiriki pamoja nanyi. Lakini kitu gani Paulo anaongeza mstari wa 9?
Maana
Paulo anasema tena ni kwa majonzi, tena kwa uchungu mwingi. Anasema maana
nadhani ya kuwa Mungu ametutoa sisi mitume.
Paulo anasema nadhani ya kuwa Mungu ametutoa sisi mitume.
Sisi mitume mwisho. Kama watu waliohukumiwa Wauawe.
kufanya nini? Angalia, Paulo anasema ninadhani Mungu ametutoa sisi mitume kipindi cha mwisho kama watu waliohukumiwa wafanya nini?
Kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia,
Tumekuwa tamasha kwa dunia,
kwa malaika na wanadamu.
Kwa malaika na wanadamu. Yaani Paulo anapojiweka pale anasema ni kama kwamba tumehukumiwa, tumetolewa kuhukumiwa ili tuuawe kipindi hiki cha mwisho, kwa sababu anasema tumetolewa kuwa tamasha kwa dunia, kwa wanadamu. Wanadamu wanapotuangalia wanashangaa watu wanasema nini. Nakumbuka siku moja tulifanya mkutano sehemu inaitwa Kombani. Kombani pale Kwale County. Tulikuwa na huyu mtumishi huyu. Mtumishi anapajua Kombani. Tumefanya pale mkutano na ilikuwa imepangiwa wiki mbili. Sitaisahau mtumishi hiyo giza. Ilikuwa imepangiwa mkutano wa wiki mbili. Sasa mahali mnapofanya mkutano watu wanakuja wanasimama kama kule pande ile ya pili, hawakaribii kwa mkutano. Nyinyi mnahubiri, wamesimama kule. Maana kuna kitu ambacho wanakifahamu wao, sisi hatuna habari. Wanasimama kule kando karibu mita 100, mmezunguka na nyinyi mko hapa katikati. Yaani chochote kikiharibika mko peke yenu. Tukatangaza ujumbe siku ya kwanza, ya pili, tukimalizia ikifika Friday tumeenda kwa kinyozi kunyolewa na huyu mtumishi. Huyo mwenye kinyozi akatuuliza, ni nyinyi ndio mnahubiri pale? Nikamwambia ni sisi ndio tunahubiri pale. Nyinyi shukuruni Mungu. Huyu Mungu mnatumikia ni Mungu wa kweli. Mtumishi ndio huyo anaweza akakwambia huyu. Huyo Mungu ni Mungu wa kweli. Tukamuuliza, kwa nini unamaanisha nini? Akasema hapa mkutano haumalizi hata masaa mawili ya Wakristo. Ala? Na tumemaliza siku ngapi? Ni kama hamkunisikia. Haleluya. Bwana asifiwe. Mkutano haimalizi hata. Wakatuambia sikizeni. Kuna police post iko hapo. Kuna askari alienda akafungua kanisa yake hapo. Maana alisema si ni askari, ako na mambo yote ako nayo. Akafungua kwa kambi kanisa. Ilikuja kubomolewa hapo ndani ya kambi kanisa. Sijui kama mnanielewa nyinyi watu. Kama unanielewa nisalimie. Ilikuja kubomolewa hapo ndani ya kambi. Ikabomolewa. Lakini hapa kuna watu wamefanya mkutano siku ngapi? Ala? Kombani. Hicho kisa tulipokuwa, unajua sasa tumetoka pale, si tunashare hata na wazee. Hapa Mungu anafanya kazi hapa. Hapa tumeambiwa, kumbe wazee wanasikia. Wazee waliposikia, na siseme mkuu hivi wazee barikiweni sana. Wazee waliposikia akasema, hiyo imetosha. Sasa hii wiki ya pili tuhamishe tupeleke Ukunda. Ala, aje? Tuko na wiki mzima hapa. Si wiki ya pili tungefanya mkutano. Lakini kwa sababu hatuna uwezo, tumealikwa, ikabidi tena tuvurushwe, tubebe, tunavurushwa na washiriki. Sio wale wa pale. Maana hiyo ni kuvurushwa. Tutoke tupeleke mkutano wapi? Ukunda, ndio tukamalizia mkutano pale. Kuna maeneo watumishi ambao ujumbe wa Yesu hujafika. Paulo anasema ni kana kwamba tumetolewa kipindi cha mwisho. Watu ambao tumehukumiwa wauawe. Wauawe kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Yesu Kristo. Ndio maana unaona kipindi cha mwisho tunapopeleka ujumbe, tumeamua mpaka Waislamu wasikize ujumbe, kwa sababu Qur'ani inawaambia katika sura ya 61 aya ya 9. Qur'ani inasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda, yeye Allah ndiye amemleta mtume wake wa dinul haq, Kwa dini ya haki. Sikiliza kipengele kinachofuata, liyudhihirahu ala dini kulihi walau kariha almushrikin, ili kufanya ishinde dini zote ijapokuwa mshirikina atachukia. Kwa hivyo dini ya Uislamu iko duniani, ishinde dini gani? Ijapokuwa mshirikina atafanya nini? Sasa unauliza swali, huwa almushrikina, mshirikina ni nani? Qur'ani inasema lakad kafara alladhina qalu, amekufuru yeyote anayesema inna Allaha thalithu thalatha, kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale wangapi? Hiyo imani tuko nayo hapa. Tunaamini kwa Godhead, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kwa masikio ya Muislamu wewe ni nani? Nitakwenda.
Nitakwenda.
Uko sure? Uko sure? Yaani ukisikia hivyo unasikia magoti yamegongana kama Belshaza. Nitaanzia wapi? Waislamu vile wanavyojua Biblia, nitaanzia wapi mimi? Enda Isili. Isili ilikuwa sehemu ya Wakristo. Na kwa sababu andiko la Qur'ani linasimama na linamaanisha hivyo, Isili saa hii kuhubiri inakuwa ni ngoma. Ukiweka mkutano wanataka kujua unahubiri kitu gani hapo. Enda maeneo ya Eldoret. Kuna county commissioner alikuwa, mimi huwa nazungumza wakisikia hata wao waokoke, maana ni wanadamu, hata Yesu aliwakufia. County commissioner yuko pale Muislamu. Mkienda kuomba kibali, kama ni PAG ama Redeemed ama hizi zingine, ana shida na wao, anawapatia ndeni mhubiri. Maana anajua ataenda warukaruke pale, wamalize wafanye nini? Waimbe vitu ambavyo viko, shetani amepata pancha, shetani amepata pancha, waimbe waimbe waimbe, watoke waende. Lakini akiona muhuri hapa juu Seventh Day Adventist, anawaambia na msiguse hata Qur'ani hata siku moja. Angalia, msiguse Qur'ani hata siku ngapi? Hata siku moja. Na anahakikisha kwa mkutano wenu, mnafanya mkutano, utakuwa unaona Land Cruiser inapita pita hapo kiolela olela, haina kazi. Na huko chini kuna watu wanalewa, wanavuta bangi, wako wanakunywa inaitwa nini huko chini. Hawaendi huko, wanaanza kuvizia mkutano wa nini? Wa Injili. Maana wanajua watu wanaposikia ujumbe wanaanza kuokoka. Siku moja tunapiga ujumbe pale tukiwa na huyu mtumishi tu bado. Mungu atusaidie sana. Na ndio sababu huwa naambia huyu mtumishi, mtumishi tusihubiri sana alafu tukose kuingia mbinguni. Maana itakuwa ni hasara kubwa. Ile vitu ambavyo tumeona hii duniani. Hata wewe usikae kanisani sana ukose kuingia ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uko na ujumbe wa ajabu namna hiyo alafu kuja upotee. Wewe unaonaje? Tunahubiri ujumbe pale imenoga. Tuliona Land Cruiser imekuja, OCS ameshuka pale, OCS ni Mkristo, ametumwa na mkubwa wake ambaye ni Muislamu, enda ufunge hiyo mkutano wa Sabato. Kufika pale anawaambia mimi ni mamlaka na tii. Kwa hivyo sina la kusema, lazima mfunge mkutano. Tukiangalia wazee hakuna, tumebaki kwa mkutano mimi na mtumishi. Wote mitini. Wimbo unasema aje? Kama huwezi kwenda, kuna nani? Ala? Kama huwezi safari hata nchi za mbali, pana watu karibuni wasiomjua Yesu.
Wezi safari hata nchi za mbali, watu karibuni wasiomjua Yesu
Kwa sala
na kwa
wa
toa msaada
msaada kama Harun mwaminifu kuinua mikono.
Harun mwaminifu
Kama huwezi enda Isili, kama huwezi enda Garissa, si uhubiri hapa karibu. Kama huwezi enda huko, si uko na watu unaweza kuhubiria hapa? Ni wangapi wamehubiria Muislamu hapa? Na usiseme tulihubiri kwa kanisa letu wewe binafsi. Wangapi wamehubiria Muislamu hapa? Sijaona mkono, nimeona mtumishi mmoja hapa. Lakini ni wangapi Muislamu amewahi kuambia usilimu? Maana ukikutana naye anakuambia kitu gani? Si usilimu bwana. Uingie katika dini ya haki. Silimu uingie ukuwe Muislamu.
Kama huwezi enda huko nchi za mbali, si kuna watu hapa karibuni? Ukisoma kisa cha Musa, wakati alikuwa anainua mikono, wana wa Israeli walikuwa wanashinda. Tuko pamoja? Lakini Musa akichoka mikono, akiteremsha, wana wa Israeli wanafanya nini? Wanashindwa. Ikalazimu Harun kusaidia kuinua mikono ya Musa ili wana wa Israeli wapate ushindi. Lakini kuna jamaa mmoja alikuwa pale na Harun ambaye ametajwa mara moja kwa Biblia. Alisaidia kuinua mikono ya Musa. Na ni la ajabu, unasikia hata wimbo ambao tumeimba haujamtaja huyo jamaa. Umemtaja nani? Harun mwaminifu. Kwani mwingine hakuwa mwaminifu? Alikuwa anaitwa nani by the way? Ati Petro. Alisaidia kuinua mikono ya Musa, wana wa Israeli wanapata ushindi. Hata nawe unaweza ukainua mikono ya watumishi wa Mungu wanaofikisha ujumbe sehemu ambayo huwezi ukaenda. Kuna watu ambao wanaenda. Kwa kipindi ambacho kimepita, mimi na wenzangu tumeamua hatutahubiri tena kwenye matauni. Lakini tukiitwa tutakuja kuhubiri tu, lakini tumeamua kujituma kupeleka ujumbe kwa watu ambao hawajafikiwa na ujumbe wa Yesu Kristo. Ndio maana katika sehemu za South Coast huko ndio tumeanza kutangaza ujumbe. Tumekuwa sehemu moja inaitwa Mbwaleni. Mbwaleni iko sehemu za Waduruma. Huko ndani, mahali ambapo ni kwa hatari sana. Si kwa hatari ati kupigwa ama nini. Ushirikina uko katika hali ya juu, uko klasi nyingine. Watu hawamjui Yesu. Unahubiri ujumbe, watu wanakuja kusikiliza, wanashangaa unasema kitu gani. Hawajawahi sikia habari njema za nani? Za Yesu. Tukapatana na jamaa mmoja ambaye kidogo alitembea nje akasikia habari za Yesu na akaokoka, lakini huko hakuna kanisa la kwenda. Sasa huyu jamaa siku moja akatembea, sijui walikosana na mtu fulani, akamwambia wewe wacha mchezo. Alimgonga hivyo, wacha mchezo. Hivyo tu, wacha mchezo. Na jamaa akaenda. Jamaa akasema alisikia ni kama amepigwa na nguvu ya umeme, mguu wote ukatetemeka. Mguu ukaanza kufura, ukaanza kutoka mabuu, ukafura, mguu ukakuwa ni hata hawezi tembea atoke pale aende, hawezi hata panda pikipiki. Na ni Mkristo huyo. Sasa ikabidi ndio akue sawa, akimbie kwa nani? Kwa mganga. Hapa kuna hirizi, hapa hirizi, hapa hirizi, kwa masikio hirizi, mpaka kwa mguu, mpaka kwa kiuno, kila sehemu ni hirizi. Alipotuona akatuambia, watumishi wa Mungu, mumefanya jambo la ajabu sana kuja katika mji wetu wa Mbwaleni, maana mmetuletea ujumbe ambao utaokoa watu wa sehemu hii. Hata sisi tungependa kujoin kanisa lenu ili tuendeleze ujumbe kwa pamoja. Tukasema haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa kibarua kilikuwa hapa. Huyu bwana nikamuuliza, huu mguu ni nini ilifanyika? Akaniambia mguu niligongwa tu na ukaanza kufura. Na ungependa tukuombee? Akasema ningependa zaidi mniombee nipone, nitoke kwa hii shida, nimtumikie Yesu. Tukamwambia condition ni moja ili tukuombee, maana tutapiga magoti saa hii na tunaomba hii kitu inapona saa hii. Uko na imani? Akasema niko na imani. Tukamwambia condition ni moja, hizi vitu umeweka kwa mikono na kwa shingo, toa, tunachoma saa hii tuombe. Sema ai, na wakirudi nitafanya aje? Wakirudi, kuna vijana huwa wanakuja wakati hakuna mtu mwingine anawaona, wakirudi nitafanya aje? Hii ndio maeneo ya hatari ambayo tumejitolea kupeleka ujumbe katika sehemu kama hizo, lakini tunakuwa na uzito. Ndio maana maandiko yanasema tusaidiane katika kazi ya kupeleka ujumbe. Wimbo umetuambia kama Harun mwaminifu kuinua mikono ya Musa ili watu wa Mungu wapate ushindi. Mimi najua utaweza kufurahia sana wakati utaona kazi ya Mungu ikifanyika, watu wa Mungu wakizidi kupokea ujumbe. Maana sehemu hizo za South Coast Uislamu ndio umekita mizizi. Juzi tumekuwa sehemu inaitwa Tswaka, na Tswaka kuna watu wanaitwa Watswaka wako hapo. Nilikuwa nazungumza na wengine nikawaeleza vile walivyo, na ni watu hawajasikia ujumbe, na inatulazimu tena turudi pale. Lakini umesikia ni kazi ya kufanya nini? Ya kujitolea. Waislamu wanasema mimi nitajitolea kwa mali na kwa nafsi, bianfusikum biamwalikum, kwa mali zangu nitazitoa kwa ajili ya kupeleka ujumbe wa Allah. Ndio unaona mtu mmoja kama Aga Khan. Aga Khan anatoa shilingi milioni 3 Kila siku, maana Aga Khan anamiliki gazeti la Nation, na inasemekana katika siku moja magazeti milioni 3 yanasoma katika East Africa. Kila gazeti anatoa shilingi 1 kutangaza ujumbe wa nani? Wa Mungu wao, ujumbe wa Allah. Sisi ni wangapi tumetoa kiasi kama hicho? Hapa tunazungumza kuna watu wamejaza mamilioni kwa mabenki, lakini mwambie watumishi tunataka kuweka plaster hapa pasikae hivi. Hapa mzee ataongea mpaka sijui sabato ngapi ndio hii kitu iwekwe. Watu hatujui kwamba kuna umuhimu. Historia ya dunia inafungwa na kuna kipindi kinafika hatutakuja kuhubiri. Wapendwa, ngoja nikwambie, labda mnielewi. Piga nyuma, rewind nyuma tu, mwaka wa 2020 tulikuwa tunapiga crusade. Corona ilipoingia mlikuwa mnafanya crusade? Si tuliambiwa mnafanya ibada ya masaa mangapi? Hiyo ni ibada ya nani hiyo? Hiyo si ya Mungu. Ala? Unajua vitu vingine inaweza fanya unakasirika bure. Angalia. Hiyo si ibada ya Mungu. Ibada ya Mungu ni ya masaa 24. Lakini kwa sababu ya uasi uko duniani, tulikuja tunakanyagiwa mpaka unaambiwa sasa ibada ni ya 1 hour. Na 1 hour yenyewe unakaa mita 1 kutoka kwa mwenzako. Angalia vile shetani anafanya kazi. Na unaambiwa hata pombe ni haramu, lakini unaambiwa ufanye nini? Usanitize. Sanitize ni nini? Si ni pombe hiyo. Mtu wa Mungu, tunaenda mbinguni. Tunaenda Zayuni. Lakini hatutaki kuwajibika. Mimi nataka niwaambie hivi. Watu wa Mungu, saa 8 tutawafundisheni vitu ambavyo vinaendelea katika ulingo wa Uislamu. Sijui kama project itakuwepo, wazee tutaangalia hiyo na kiongozi wa EMA. Kuna vitu ambavyo tuko navyo ambavyo tungependa upate kujua, ili unapotoka kutangaza ujumbe wa Yesu uweze kuwa umejitolea kufanya kazi ya Mungu vikamilifu. Baba yetu na Mungu wetu unayetupenda, tunakushukuru sana kwa sababu ya wema wako. Tunasema ni asante kwa sababu ya ujumbe ambao umetupatia. Umeweza kutufundisha mambo ambayo ni mazito na umetuonyesha kuna umuhimu wa kuondoka na kutangaza ujumbe wako. Jina lako lipate kuinuliwa katika maisha ya kila mmoja wetu. Wakati huu tunapotawanyika, tunaomba Kristo akazidi kuwa pamoja nasi, tulinde na ututunze ukitukutanisha saa 8, mapenzi yakatimizwa katika Kristo tunaomba tukiamini. Amen.